Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Jumanne, juma la 5 la Kwaresma. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya imani kwa Kristo. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 8 aya 21 hadi aya ya 30. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Mafarisayo, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema mimi niondako ninyi hamwezi kuja. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Basi wakamwambia, u nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno hilo hilo ninalowaambia, ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo katika ulimwengu. Wala hawakutambua ya kuwa anawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatuletea fundisho juu ya imani yetu kwa Kristo. Katika Injili ya leo tumesikia Yesu anaanza kwa kuambia wasikilizaji wake ya kwamba yeye anaondoka, na baada ya kuondoka watagundua ya kuwa yeye ndiye, nao watamfuata, lakini hawatamuona. Huu ni ukweli wa kinabii, kwa kuwa tunajifunza vitu vitatu vya msingi. Mosi, kuna nafasi tunazozipata katika maisha yetu na huwa hazirudi tena. Kila mwanadamu amepewa nafasi ya kumpokea Kristo kama Mungu na Mwokozi wake, lakini hiyo nafasi anaweza kuikubali au kuikataa, kwa sababu Mungu haingilii uhuru wetu. Pili, maisha na nyakati vina mwisho wake. Ni katika wakati huu ambao tunatakiwa kufanya maamuzi ya kumfuata Kristo, kwani muda wa kumfuata Yesu ni mfupi na hakuna kati yetu anayejua mwisho wa maisha yake hapa duniani. Basi ni muhimu kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Tatu, kuna nafasi ya kuishi hapa duniani, basi pia kuna nafasi ya hukumu ya mwisho, na hivyo ni wajibu wetu kuishi vizuri hapa duniani kwa kumwamini Kristo. Mwinjili Yohane hueleza nyoka wa shaba kama mfano wa Kristo aliyeinuliwa msalabani. Kama vile Waisraeli walivyomtazama nyoka wa shaba walipona, hivyo kila mtu anayemtazama Kristo msalabani kwa kusadiki ana uzima wa milele katika yeye. Yeyote anayemsadiki Yesu ameingia katika uzima mpya. Uzima wa kimungu umekwisha anza kwetu. Imani inatufikisha alikotangulia Yesu. Inatupasa kuacha njia za chini na badala yake kumsikiliza Yesu aliye wa juu na aliye tayari kutupeleka juu. Yesu ni hakikisho kwamba tukimfuata kama kiongozi wetu atatuongoza kwenye uzima wa utukufu ambayo ndiyo imani yetu kwake. Mwisho, tumwombe Mungu atuongezee imani hasa pale tunapokuwa na mashaka juu ya uwepo wake, hasa nyakati za shida na taabu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Emmanuel Liweuli wa Jimbo Katoliki la Iringa. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma.
Ninasoma mwaka wa pili wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.